So sijui niko peke yangu ama tuko wengi. Sielewi.
Okay, najua si kitu ya kucheka, but I'm sorry. But then, if I may ask, this boyfriend of yours pia yeye anaishi around ama?
Yeah.
Nashiki tena sasa.
Ashiki.
Eh? Okay.
So unaona saa chenye naongea.
Ilikuwa jana. Tulikuwa tumeplan everything.
Okay.
Sasa kumpigia simu morning, mbia niko na all clients, sijui I'm so busy, sijui bla vitu mob yani.
Okay, mi na feel like ikuja, you should just have a normal conversation with him, like ask him questions now one on one. Maybe you can come to an agreement. Maybe unaweza jua chanzo cha hizi vitu zote. Maybe there is another reason apart from me work, work, work. And I feel it's like wako wawili or something.
No, I don't have any other reason. I don't have, basically, I've come here because of you. You called me.
Oh, so thank you. Asanti, umekuja because of her.
Yes, she was a client.
Simu yako nimekupigia mara ngapi?
She was a client.
Nimekupigia mara ngapi?
When I told you she was a client, meaning I was here for a job, nothing else.
Okay.
So hizi drama zote as add up.
Okay, nikikuachia yeye.
Ah, no, Sheila, Sheila, isifike hapo.
So
Isifike hapo.
Na mbona
akinipigia what?
We want to solve this.
nimekucall mara ngapi? Hujapick, si ndio? Yeye amekucall tu once, ndio huyo umepick simu.
I guess ni juu nime mention something to do with work.
Mbona? Niambie na story ulikuwa busy.
No, simu no.
Tulikuwa twende anniversary yetu jana, si ndio?
Nipe simu yangu kwanza. No, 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 nipe simu yangu kwanza.
Sikupei, sikupei, sikupei.
Ah, ngoja Sheila, what do you want to do with the phone? Na actually hata iko locked.
I know the password.
Okay, let me see.
Okay, umesema unajua password.
Let me see.
Hebu nipe simu yangu kwanza.
Wait.
Nipe tu simu yangu
Wow, hadi
Wait.
kwanza.
umechange password.
But the phone is mine.
Ngoja.
Una change password, si
Hebu nipe simu.
Okay.
ndio?
No, no, no,
Ngoja.
Una change password, si ndio?
no, no.
Ngoja, ngoja, ngoja usimpige, wait.
Una change password.
Sasa ni hizi ndio ulikuwa
Umechange
Uli change
umeniitia?
nini?
password.
Password umechange ya kazi gani?
Ah, ah, ngoja. Ni ndio ulikuwa umeniitia?
Okay.
Huwezi niambia ati hizo masaa zote uko kazi. Sawa? Huwezi niambia hizo masaa zote uko kazi.
So what do you want? Wewe fanya hivi.
Nifanye nini?
No, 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 fanya hivi. I'm not here for this. I'm not here for this. Find a better way.
Ni find
Please.
But hello guys, Kami tena.
better way gani, Steve? But Steve.
Tuko hapa bado tunangoja Steve. Actually ako almost kufika. So Sheila, what if, just saying, what if upate ana cheat? Juu, okay, don't usijam kwanza juu kusema tu ukweli, we can't judge him from the call yenye tumenini nayo tumemcall some few minutes ago. Maybe ni ukweli amekuwa busy na job, but what if ukweli ukweli is cheating?
Well, tutajuana tu vizuri. Siwezi mwacha hivyo. Mbona acheat na si cheat?
Okay, the worst you can do ni,
Hiyo atajionea mwenyewe.
but hakuna vita, si ndio?
Wacha afike. Sina say. Wacha tu afike. First of all ataniambia mbona amenidanganya. Sema sema ako busy.
Yeah.
Sasa amekuwa anaweza fika mahali huko.
Sasa unajua amesikia pesa, pengine unajua pia pesa pia amesikia ni shughuli. Alafu hii story ya anniversary, we
Imagine ilikuwa jana. Tulikuwa tumeplan everything.
okay.
Sasa kumpigia simu morning, mbia niko na all clients, sijui I'm so busy, sijui bla vitu mob yani.
Okay, mi na feel like ikuja, you should just have a normal conversation with him, like ask him questions now one on one. Maybe you can come to an agreement. Maybe unaweza jua chanzo cha hizi vitu zote. Why he's always busy. And unajua mtoto kwa familia yake? Like maybe siblings, mom, umemeet mtoto from his family.
One year. Hata amefika.
Oh, Steve, hi. I'm very fine. Hello.
Hello.
Mi ndo nimekupigia simu.
Okay.
But
Uko busy?
So this is a friend.
Of course.
yeah, actually ndiye ndo alinipea namba.
So you know each other.
Hiyo si swali ya kuuliza.
I'm asking. So umesema uko busy.
I'm busy. I'm busy. Basically, when she called me, I was here for a business. So I was busy.
So sasa hiyo uko busy umekuja hadi kumuona.
Okay, ngoja Sheila kiasi.
But
So, Steve, you know her, right?
I know.
Who is she to you?
Okay. You have been dating for a while, and I've been her personal gym instructor.
Wait, ngoja. So, like, okay, I asked, huu ni nani kwako?
Ni demu wangu.
Wow.
Unafikiria? Eh? Unafikiria?
Sikufikiria.
Na sasa mbona unanyamaza kama ni demu yako, si unasema she's my girlfriend. Sasa nini hapo unafikiria?
I've said it, but I've said it.
Oh.
Okay.
I've said it.
Well, Steve, Sheila amekupigia simu ameniambia mmekuwa mkidate for almost a year.
Mhm. Yeah, it's almost one year.
Na
It is basically it is one year.
yeah, so amekupigia like mmekuwa na issues. I don't know if you can talk about that. Like hamjakuwa poa for the past one month.
There. Okay, I can say I can't say there have been issues basically because she has been calling me. At times we talk. At times she finds me busy. So when I find missed call, I do call back, but somehow very late because I've been so busy. Basically busy. Natoka gym, nitoke hapo, niingie tena ingine upate client amenipigia. Just the way you called me, I was just from gym, nikaingia, nikaoga, nikachange tena ukanipigia. So I don't get that time.
Okay. So nikuwe mgonjwa saa hii, si ndio? E, uko huko na ma client ni kucall na kufia kwa nyumba, si ndio? Sababu uko busy.
Asonga songa hivi.
For that case, we can get a solution very fast. Hata kama niko na client.
Na kwani unajuaje kitu ya
Okay, ngoja Sheila, can we tunaweza keti chini? Okay, can we at least have a seat to talk about this?
Okay, no problem.
Okay. Sheila, get here. Steve, you can sit here. Sheila, you're saying something.
So saa hii ningekuwa mgonjwa na ni mcall, anaweza tu kuwa busy, si ndio?
What can you say?
That is not the case. That is not the case. Okay, let's not assume because as per now you are not sick. But if that such a case can emerge, then we just find a solution. I can send someone to go look for you, or I can send any person near to take you.
Oh, usend any random person akuja take care of me na wewe ndo shit.
Even my brother, even my brother I can send.
Am I dating your brother? Ana date brother yako?
What if I'm committed to in such a way that siwezi toka mahali niko?
Action.
Hmm? So brother yako akuja anikujie anipeleke hospitali, si ndio?
So I think kitu ya maana ni wewe kuenda hosi upate matibabu.
So naendaje na wewe ndo unafaa unipeleke?
But mi si daktari, kama niko committed, kama niko committed, kama niko committed na siko around, sinatuma mwenye ako around mwenye anaweza kusaidia haraka haraka,
Na date brother yako. Am I dating your brother? Sasa pia hiyo kazi tu ya gym ndo inafanya tusikujuni. Yaani like what the fuck, mbona?
sababu niko busy and hapo ndio nakulia, hiyo ndio kazi yangu.
But Steve, unajua si madem tunapenda attention. Na venye nimeongea na Sheila hapa, it's like hii yote ni ya attention, alafu kila saa unasema uko busy for almost a month.
Na ni mwongo.
So, ni
Unajua attention, attention, attention without money sometimes doesn't add up.
Ni mwongo huyu mtu.
Ndio maana lazima mi mwenyewe niko shughuli za kutafuta pesa. Umesikia hata niko na warembo wengine ama umesikia nikitembea na warembo wengine huko nje ndio useme ni sikupea attention.
Love is not all about money.
wow.
Unajielewa kweli?
But money is a primary thing in love.
Me I don't care. Nataka attention na lazima nikuulize why. Sawa? Mi hata kuniambia ati sijui oh, sijui job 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 nini?
Okay, so what was the main issue? Because now I don't understand. You called me, you are supposed to meet me.
Okay. Ni sawa. Unakumbuka kama jana ilikuwa anniversary yetu?
Wait, wait. I know.
Na sasa ulidu?
Okay, wait.
Ah, Sheila, mi nafeel kwa soka chini.
Ulifanya?
In the first case, wait. You called me, right? I don't know. So I don't know the issue of camera, and I was supposed to meet
Yeah, I did. Okay.
Hakuna story na issue ya kamera hiyo yote iko kwangu, sawa?
you.
Ni mimi nimefanya.
So you planned this.
Yeah, ndo niambie why, mbona unanifanyia hivyo?
Okay, Steve, Sheila hapa ana feel hujakuwa honest na yeye and she feels like maybe there is another reason apart from me work, work, work. And I feel it's like wako wawili or something.
No, I don't have any other reason. I don't have, basically, I've come here because of you.
Okay.
You called me.
Oh, so thank you. Asanti. Umekuja because of her.
Yes, she was a client.
Simu yako nimekupigia mara ngapi?
She was a client.
Nimekupigia mara ngapi?
When I told you she was a client, meaning I was here for a job, nothing else.
Okay.
So hizi drama zote as add up.
Okay, nikikuachia yeye.
Ah, no, Sheila, isifike hapo.
So
Isifike hapo.
Na mbona
akinipigia what?
We want to solve this.
nimecall mara ngapi? Ujapick, si ndio? Yeye amekucall tu once, ndio huyo umepick simu.
I guess ni juu nime mention something to do with work.
Mbona?
I guess.
Okay, okay, there's one thing you need to know. Unajua amenipigia just after nimereceive call yako. So I was with the phone. So there's no excuse for that.
Okay.
So you cannot use that.
About yesterday?
About yesterday, I told you I was committed. I was busy. I didn't get that time. But I knew there's another day for that.
Okay.
Yeah.
Another day for that. Na ilikuwa jana na ni ya kwanza, si ya pili.
But I have a question for you, Steve. Anniversary si kitu like it's not just like any other day, especially in a relationship whereby ndio mnamaliza mwaka.
Oh.
So me, I think she's right kujam na like kukuuliza whatever she's asking you because she want answers. She want to do if you are into this ama maybe ulishachoka, I don't know.
No, no, she might be right and she might be wrong.
She just want answers.
Wrong imeingililia wapi?
She might be right and she might be wrong because, okay, in a relationship, what matters most is understanding. So if she doesn't understand me, so
Nimekuunderstand. Sasa jana tu ndio imekuwa sikuunderstand. Si ndio? Hii kitu tumeplan mimi na wewe.
you are talking about yesterday, and that yesterday I told you what happened, and we are still alive.
Of course. Mimi usiniambie na story ulikuwa busy.
We are ngoja, wachana simu yangu.
Okay, usiniambie na story ulikuwa busy, sawa?
No, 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 wachana simu yangu, simu yangu. No, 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 simu, simu, no.
Usiniambie na story ulikuwa busy. Tulikuwa twende anniversary yetu jana, si ndio?
Nipe simu yangu kwanza. No, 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 nipe simu yangu kwanza.
Sikupei, sikupei, sikupei.
Ngoja Sheila, what do you want to do with the phone? Na actually hata iko locked.
I know the password.
But ngoja Sheila, you think this is the right thing to do? Like unampea ruhusa maybe angalie simu yako. I don't know.
This is my phone. This is mobile phone. That is personal phone, yeah?
So, leo ndo imekuwa it's your phone, si ndio?
But she's your girlfriend.
She's my girlfriend.
Wait, do you share phones?
But the phone.
Nyinyi wawili, do you share your phones?
Yeah.
We don't, oh, how do we share phones and you don't stay together?
Okay, not okay, okay. Kushare in terms of mnajua, do you know her password? Do you know his password? Hivyo, that's what I'm talking about.
Maybe she knows my password.
Do you know his password?
Yeah.
And alikupea.
Mm-hmm.
And wewe unajua password yake?
I don't know whether maybe she has changed, but I don't know.
Maybe what?
But unajua ama ulikuwa unajua?
Maybe what?
I knew it before.
Okay, so
You know, it has been a while before we meet, right? So that is the reason. All these dramas, I know it is just coming to that at that point. It has been a while before we meet. Na ndio maana hizi drama zote imekaa almost some, I think the last time we were with the lady ni around 2 months ago.
Na sasa mbona nimekuwa lady? Si ndio? I'm not your girlfriend. Sasa nimekuwa lady, si ndio?
But are you a man?
Okay, let me see.
okay, umesema unajua password.
Let me see.
Hebu nipe simu yangu kwanza.
Wait,
Nipe tu simu yangu
Wow, hadi
wait.
kwanza.
umechange password.
But the phone is mine.
Ngoja.
Una change password, si
Hebu nipe simu.
Okay,
ndio? Una
No, no, no,
ngoja.
change password, si ndio?
no, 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 no.
Usingoja, ngoja, ngoja usimpige, wait.
Una change password.
Sasa ni hizi ndio ulikuwa
Umechange
Uli change
umeniitia?
nini?
password.
Password umechange ya kazi gani?
Ah, ah, ngoja. Ni ndio ulikuwa umeniitia?
Okay, listen.
Hey.
Your girlfriend alitutafuta, she has an issue and she thinks this is the right place. Maybe anaweza isolve.
This could not be the right place. Nipe simu kwanza.
Steven, umechange password ya kazi gani?
Okay. Hebu nipe simu alafu tuongee.
Ulikuwa unajua password yangu?
Hebu nipe simu alafu tuongee.
Nilikuwa na sikupei, unaweza nifanyia nini?
No, I no, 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 no,
Ngoja. Okay, wait.
Sikupei.
I don't like this kind of shit.
Sawa, sikupei.
Muitishe pole pole, okay.
Unaweza ni do?
I spend this shit. Spend this shit.
Okay, I don't care. Mbona ulichange password?
Is the phone yours? Is the phone yours?
Ni yako na inaweza kuwa yangu.
Hebu nipe simu kwanza.
Sawa?
Nipe hiyo simu kwanza.
Sikupei, sikupei. Leave me alone.
Okay, utamuumiza, utamuumiza,
Leave me alone.
Nipe hiyo simu
utamuumiza
Leave me alone.
kwanza.
mkono.
Nipe hiyo simu kwanza.
Sikupei, sikupei, sikupei,
Nipe hiyo simu kwanza.
Ngoja utamuumiza mkono, Steve.
sikupei.
Nipe hiyo simu kwanza.
Unaniumiza.
Nipe hiyo simu kwanza.
Sikupei, sikupei.
Simu yangu unatakia nini?
Mbona umechange password?
Okay, uko nayo na yeye hauna password. Is it going to help you?
Sasa mbona umechange?
To see this kind of dramas.
I'm asking.
Okay, Steve, kama alikuwa anajua password, why did you change?
Okay, sifai kujua password yako, si ndio?
If you are really honest.
Okay, it is my phone. I'm the one who,
Na okay, hatukatai, but you two, you have been in a relationship and mna share password.
but simu yangu naweza kitu nataka.
So for her, it's kind of a red flag. Don't you think so? I mean, don't you think she's right? Ukiangalia in another angle. Si ati namtetea. Si mtetei. Ona, Sheila, maybe you should give him back his phone.
Give my phone, give my phone. Now tell me the issue now because simu yangu can't be the solution. Simu yangu can't be the solution.
Ni sawa, but ana feel insecure kama alikuwa anajua password before and now what are you doing?
Lakini sasa hizi ni nini? Ah, hizi ni nini? Hizi ni nini sasa? Hizi ni nini? Huh?
Sheila, who are you calling? Unapiga nani?
My sister.
Hizi ni nini sasa?
Wait. Why are you calling your sister? Why are you calling your sister?
Ndo akuje aone shemeji yake tabia ameanza.
Ngoja, unajua sister yake? Wait, have you met familia yake?
Nimewahi once.
Umemeet familia yake?
No, sister yake nimewahi muona once akiwa na yeye. Lakini sasa hizi ni nini? Hizi ni nini? Hii ndio biashara uko umeniitia?
Okay, oh, si biashara, me I'm just trying to help out because your girlfriend ana feel hauko honest.
You know, niko na vitu mingi sana za kufanya. When you called me, yes, you don't no, you don't respect that.
And we respect that. We respect that honestly. It's just that, wait, does she mean anything to you?
Kama ungekuwa but kuna kila kitu but kuna time ya kazi, kuna time ya kila kitu, kila kitu kuna saa yake.
Steve, does Sheila mean anything to you? But she's feeling umpay time.
Okay.
Did you call your sister?
Tukimeet hashiki simu. Tukimeet uliniambia kazi ndo your first priority, si ndio? Wacha kunyamaza, naongea ama siongei, napiga kelele.
Sikiza, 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 sikiza. Basically unapiga kelele.
Wow.
We?
Yaani naambia napiga kelele, si
Ngoja, ngoja.
Ngoja, tulia,
ndio?
Steve, let me ask you something.
tulia, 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 tulia.
Unaniambia napiga kelele?
Steve, do you really want to solve this? Do you still even love her? Because honestly, from your talk, it's like una waste your time. You are not even supposed to be here. What is happening?
Okay, she need to be sober enough ndio tuweze to solve hii kitu. Hii kelele mingi haita nini.
How? How?
Okay, fine.
Jana umenifail, okay?
Okay.
Jana ilikuwa first anniversary yetu, si ndio? Ukajichanganya hivi mla mla mla, ukaishia hivyo.
We have
Sasa nashika simu yako umechange hadi password.
kuna anniversaries zitakuwa mingi bana. This is not the first thing. So why should you take it more serious than any other thing?
Hii ni ya kwanza, si ya pili ama ya tatu, my friend.
Huh? So what do you want?
Unielezee why. Mbona jana huku make no, usiniambie issue na kazi.
So how is it going to help?
Okay, before, okay, tutashindia hapa back and forth, back and forth.
Okay?
Umeenda kwa kina msichana?
Bado?
You only know her sister peke yake.
Exactly.
And you, who do you know about Steve? Familia yake? What about his family?
Najua marafiki zake.
Okay, not friends, like family. My meet maybe mamake, I don't know babake, sisters, brothers.
Yeah, najua brother zake.
My meet Okay, the hii relationship yenyu sitaki kuonekana naingililia sana, but where do you think it's heading? Because kama ashaanza complain sahi, I also think you're not serious. The first anniversary and yo, Steve, you don't appear.
No, that doesn't define the seriousness of a man. It doesn't define seriousness of a man. Because of these dramas,
Not okay.
Sina drama. So sifai kuuliza, si ndio?
there's a lot. Okay, there's a right procedure to follow.
Sasa tuko hapa tu tutumiane time na kuhitaji ufiki, si ndio?
There's a right procedure to follow. Not this. Why camera? Why should you bring the cameras?
Why camera?
Huh?
Okay, utajua.
So
Utajua why camera.
Unafanya nini?
you are setting me up. This is a setup.
I don't know, ask yourself.
Yeah?
Who are you calling?
Acha ite hawa watu wake.
But honestly, Steve, I think you're wrong.
How?
Just give her the affirmation that she wants. Anataka tu kujua if it's working, if it's real, if it's still there.
How? So what does she want to know whether it is working or not?
You know, she will answer that. What do you want? She okay. What? How do you want to solve all this?
Okay. Sahi uko venye ulikuwa at the past.
There's nothing that's changing me.
Wow. Wewe huoni kitu imechange, si ndio? Ama najipendekeza kwako, you know, unaweza hata pia mi niambia.
There is nothing that has changed in me.
Steve, do you love this girl?
Really? Unafikiria?
No, acha tumpe moment yake.
Ah ah.
Let's just give him.
Anafikiria kama ananipenda ama atasema yeye ama hapana.
Okay, Steve, unapenda msichana.
Unafikiria?
Do you love Sheila?
Okay, kuna vitu mingi, kuna vitu mingi, kuna vitu mingi. Unajua ile hii kitu ifike mahali imefika hapa. I didn't expect this. I didn't expect this. I didn't expect this. Kama nimekupenda then and you love me, Then why should you bring it on the camera?
Steve, unahepa swali langu. Unampenda Sheila?
Yes, nampenda.
Wow. And Sheila,
Na mbona umechange?
Yeah.
Mbona umechange?
Sija change.
Umechange.
I'm just busy.
Sasa nakupigia simu almost five times upick.
I'm just busy.
Sawa, ukipick kitu unaniambia tu I'm busy. I'm busy. Mimi ndo siwezi kuwa busy, si ndio?
Better the person that is calling you back.
Okay. Mi siwezi kuwa busy, si ndio? Venye wewe uko busy siwezi kuwa busy.
You know, time uko busy, maybe time uko busy, mimi siko busy. Na time niko busy, hauko busy.
Na time niko busy wapi? Sina kupigianga simu daily. Wewe hata ushainua simu yako ni call.
But I do call you back.
I'm the one kama niko kwa hii kitu peke yangu ama najiforce kwako.
I do call you back. Is there any other okay, kuna kitu ingine isipokuwa hii? Kuna kitu ingine mlinitia hapa?
Unataka aje? Nataka kujua mbona jana na mbona leo na kucall upick simu zangu. Nikishika simu yako umechange everything.
But the phone is mine, so that one should not concern you.
Why? Sijakataa. So sifai kushika phone yako, si ndio?
The phone is mine. This is mobile phone.
Okay.
Iko na vitu zangu.
Okay, najiforce kwako.
Si kujiforce kwangu, lakini kama ni kitu umenitia hapa, there's a better way.
Utanipea time ama unipei time?
There's a better way ya kusolve kitu kama hizi.
Better way gani?
So kama ni hivi, no, kama ni hivi, then mbaki msolve na hawa.
Unataka tuachane? Hawa ndo tulipendana na wao ama ni wewe?
Mtabaki msolve na hawa.
Sasa aje? Eh? Napenda huyu ama ni wewe? Wewe ndo ulinitafuta ama mimi ndo nilikutafuta?
You called me. So I was purposely here for a business.
Yeah, I called you because I wanted, nilikuwa nataka msolve hii issue. Okay, this girl, honestly, she's disturbed.
So
Anataka tu she want to feel loved. And I feel like she's forcing.
Kwa hivyo wewe feel hivyo, si ndio?
no, nothing like forcing. Nothing like forcing.
Then make her feel enyewe whatever she's feeling it's evil. I don't know how to do.
Not before the camera.
Why? Because nataka kujua the truth.
You will know the truth. But if all this, then I'm not here for this drama.
No, I feel that truth unafaa kumwambia sahi.
No, I'm not here for this drama.
Why can't you
Nataka kujua
Please,
open up?
ukweli.
I know I'm not here for this drama.
But Steve, she's your girl.
Oh, ni drama nikijiulizia kitu inanisumbua, si ndio?
I know, I know, I know, but let her find a better way, a better approach.
So what you mean?
Hii ndo nimeona ni better way, sawa?
So you mean kuna there is a reason as to why you've been behaving venye umekuwa ukibehave.
No, let her.
Hata unanibehevia mbele ya watu.
But you're trying to frame me. Why?
She's not framing you. She just wanted someone to talk to.
Uelewi, si ndio?
Okay, Sheila told me that apendi ku open up her issues kwa watu wengine.
So why should you bring the camera? Why should you bring the camera in? Why? What is the purpose of the camera?
Ndo watu wajue vile uko.
Ndio, iwasaidie na nini?
Mbona unanichezea?
So nyinyi so fanyeni hivi, nyinyi
Mbona unachezea feelings zangu wewe?
Ngoja Steve, Steve, wait.
bakeni hapo hivyo. No.
Steve, ngoja. No, before you go, you still ngoja Steve, just answer this question
Wacha kunishika.
Mbona unachezea feelings zangu?
before.
Eh?
Utanikasirisha.
Niko tu hapa ni pass time na wewe, si ndio?
Utanikasirisha.
So I don't care. Hakuna mtu hajakasirika, sawa?
Utanikasirisha.
Hakuna mtu hajakasirika. Na huwezi nishtua ati na hizo makasiriko zako, sawa? Huwezi nishtua na hizo makasiriko zako.
Utanikasirisha.
Okay, Steve, kuna hii kitu tumesema sahi.
Okay?
This is not the right place to talk. You will talk with her, you will explain to her behind the cameras. So, is there something she needs to know? I mean, kwa hivyo kuna kashida mahali.
If there is, she will know later, not here.
So, kuna shida. I just want you to answer that.
Maybe, maybe.
Kuna shida.
Nataka pia kujua hiyo shida. Si pia mimi nimeleta shida zako hapa? Pia wewe sema shida zangu.
So mimi zangu sikuleta hapa. I was there for a business. So
But okay, ngoja, wait.
please,
Steve, usinivunjie heshima, sawa? Tuko hapa tuchekeshani.
I respect you. I respect you. So let that respect be.
I respect you, pia wewe unajua, but why all this?
So let's not cross the boundary.
Ama sifai kukuuliza, nikuache uendelee na mambo zako, si ndio?
You are right to ask, but not on this approach.
Na sasa mbona unaepaepa?
No, see your approach. So there's a better way. So find a better way. Okay?
Wewe umekuwa mwanaume wa kila mtu, si ndio? Eh?
So do you have a so do you have a proof?
Umekuwa mtu wa kila mtu. Ah, kidogo tu umekuwa mtu wa kila mtu.
Do you have a proof?
Cause nataka to solve, unajifanya kifua iko mbele, unataka kuenda.
Or okay. So wewe ni kila mtu.
Mbona ulichange password?
The phone is mine.
Mbona jana hukukuja mahali tulikuwa tupatane?
I was busy.
Okay, na watu wengine, si ndio? Huwezi niambia ati hizo masaa zote uko kazi. Sawa? Huwezi niambia hizo masaa zote uko kazi.
So what do you want? Wewe fanya hivi.
Nifanye nini?
No, fanya hivi. I'm not here for this. I'm not here for this. Find a better way.
Ni find better way gani, Steve?
Please.
But Steve, wait.
Wewe ni malaya.
Ah,
Steve, wewe ni come back here.
ngoja Sheila.
Ah, msipigane, msipigane. Okay, msipigane tafadhali. Don't fight.
Mbona unanichezea wewe?
Sawa, acha nguo yangu.
Ama unaona pia mi siwezi kupiga, si ndio?
Acha nguo yangu.
Pia mi siwezi kupiga, si ndio?
Acha nguo yangu.
Ningechezea feelings zako venye unachezea zangu.
You know, I'm not here to, I don't fight ladies. You know that.
I don't care. Mimi hata unifight you don't fight me, I don't care.
I don't fight ladies.
Sawa, nafuata right yangu.
And you know that. So, niache tu nguo tafadhali.
Mbona unacheza na feelings zangu?
Niache tu nguo.
Mbona unacheza na feelings zangu, Steve?
Kwa heshima tu niache tu nguo. Tafadhali. Thank you.
Okay, come back here. I have a question. To end hii kitu ama utaendelea hivyo venye unaendelea?
As you wish.
I can do pia.
As you wish.
I can do the same thing yenye unafanya, sawa?
As you wish.
So naweza fanya kitu unafanya, nifanye kitu unafanya sahi, si ndio?
I've given that permission, so why should you ask me for it again?
Are you out of your senses?
I'm okay.
Nifanye kitu unafanya, si ndio?
As you wish, tafadhali. Sawa.
Wow.
Let me go.
We,
Steve!
we?
Steve!
Ah, simama, simama, simama Sheila. We, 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 we. Jesus. Ah, it's okay, twende. Twende, twende. Ah, achana naye, twende. It's okay. We. We, guys. Hey, hey. I don't know what's next, but that's enough for now. Acha kwanza uatulie then tujue what next. Twende uketi.